Washiriki wa hafla hii, mabibi na mabwana na watoto wetu, ni kwamba kuna mengi sana huwa yanasemwa kuhusiana na elimu ya Tanzania. Oh, elimu yetu sio bora, elimu yetu haiwezi ikalinganishwa na nchi jirani, elimu yetu, elimu yetu, elimu yetu. Naomba niseme tuache kujidhalilisha. Mimi ndio ujumbe wangu mkubwa, tuache kujidhalilisha, kwa sababu unakuta sisi huku tunakaa tunalalamika, lakini ni watoto wetu hao hao tunaosema kwamba hawana kitu, wakitoka wakaenda katika uwanja wa kimataifa, wanakwenda kule wanashika nafasi za juu kiasi cha kwamba tunakuja kuanza kuulizwa hawa watoto walisoma wapi. Sasa ninaomba, unajua haya wanasema maneno yanaumba. Elimu yetu haifai, elimu yetu yani ni majanga. Ukiona mtoto wako kapata degree ni majanga kabisa, afadhali aliishia darasa la 7. Inaanza kuwafanya watoto waanze kujidharau wao wenyewe na hivyo kuwapotezea mwelekeo. Kwa hiyo mimi ninapenda sana hii hafla ya kutoa hizi tuzo imekuja baada ya Mheshimiwa Waziri kuhitimisha hotuba yake pale na kutoa majibu, lakini nadhani hili tukio la leo linatuma ujumbe kwa wale wote ambao wamekaa kila uchao kuponda elimu inayotolewa Tanzania. Ndugu wanafunzi, nadhani mtajifahamu. Nadhani mnaelewa kwamba kila mtu anajielewa na nafsini kwake shule ambazo amesoma. Maanake hapa huwa tunakaa tunatukuza, tunasema kila akitokea matokeo ya mitihani, wanaojua kusoma na kufundishwa ni shule za binafsi. Ukitazama tunatoa maneno mengi ya kashfa. Lakini tukichukulia hii historia tulionayo hapa, shule zilizojaa, ukiacha Kifungilo ambayo inakaa inabipu karibu kila mwaka, shule zilizopo hapa ni shule za kwetu, shule za serikali. Na mimi kila siku huwa nakaa nasema kwa walimu wetu ujumbe. Manake unajua haya maneno kwa wakati mwingine yanakatisha tamaa, hata mwalimu anaona nifundishe nini wakati wanasema wanaosoma ni wale wa shule za private. Lakini hapa basi tuseme kwamba hata hizo shule ambazo wenzetu ambao wanaona elimu ya Tanzania haifai, tuseme basi kwamba hizo shule wanazozipigia debe zinaonekana hazifui dafu kwa shule zile zile wanazozibondea za hapa Tanzania. Sasa twende tukachukue kipimo cha utu, tutakiweka wapi? Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo mimi napenda kulisema. Mimi naomba niseme kipimo cha utu ni wewe kujiamini. Kipimo cha utu walimu wetu kujiamini. Kipimo cha utu wote viongozi katika sekta ya elimu tusimame, tupambane na kilicho chetu. Hayo mengine tuhesabu kwamba ni kelele za chura zinazotaka kumzuia ng'ombe kunywa maji. Mimi naweza nikasema kwa wakati mwingine, naweza nikasema inaweza ikawa watu wana ajenda za siri. Manake unapokaa unasema au unajua elimu yetu hii ya sasa hivi, hii ya sasa hivi unakuta ndio ile ile iliyokuelimisha na wewe. Mimi niko hapa naweza nikasema mi tangu nimesoma chekechea mpaka PhD sijasoma nje. Nimesomea hapa hapa Tanzania. Na wako wengi, lakini na walimu wangu walionifundisha wapo, wengine wamestaafu, wapo wahalali. Lakini tulioifikisha Tanzania hapa tulipo ni sisi sisi tuliosoma hapa. Sijawahi kusikia TX kaletwa eti ndio ambaye amekuja anakaa na tufanyia ubunifu mbalimbali ambazo zinaendelea. Kwa hiyo naomba sana wenzangu wa Tanzania, tuache kujidhalilisha, tuache kujisukuma chini. Sisi tuliopo, mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi ni mwananchi. Kwa hiyo wale ambao kila siku wanakaa wanasema elimu yetu, watoto wetu vilaza, maanake kuna yule aliyesema ukiona yule mtoto ndo amesoma sijui amekwenda sekondari na vyuo vikuu ndio majanga, naomba ashindwe na alegee, niongee hilo neno. Sisi hapa tupo, watoto wetu mpo. Sasa tuna mshindi wa kwanza Afrika Mashariki, tuna mshindi wa kwanza SADC. Sasa wewe unayetuambia kwamba watoto waliosoma sio kitu ni nani? Na watoto ni hao wametoka shule zetu hizi hizi za serikali ambazo ndo zinabondewa tangu asubuhi mpaka jioni. Walimu oye! Mimi nitaendelea kusema tunapokaa tukaselebrate ushindi wa vijana wetu, naomba sana tukumbuke kwamba mafanikio ya hawa watoto wetu ni walimu, na walimu ndio hawa hawa tulionao, tunaokaa tunasema leo hivi kesho vile, ni hao hao. Sasa mimi naomba nichukue ujumbe ambao kwa hawa watoto wetu ambao wako hapa, nichukue kwamba walimu wachukue, tunasema take pride.
Wacha maneno mengine yote yasemwe, lakini nyinyi mseme sisi katika shule hizi hizi zinazobondewa tumeweza kutoa watoto walioshinda katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hicho peke yake ndio kipimo cha utu. Lakini na kwa watoto wetu, mimi naomba nyinyi ambao mmeshaonja na mmekuta kwamba kinawezekana, manake nadhani mlikuwa mnajaribu, ninaomba muendelee na muwe chachu na kwa wenzenu. Kama huyo mwanafunzi ambaye mimi nakumbuka mwaka jana alikwenda chuoni, chuoni wakaanza kusema hiki kitu hatukielewi. Ilibidi tutoe ruhusa kutokea wizarani. Tukasema naomba tusikatishane tamaa. Mtoto ameweza kuwa mbunifu mpaka anaweza kupata tuzo ambayo inaenda kumhakikishia sasa atakuwa na ufunguo wa ajira. Wewe unasema kwamba kwa kuwa ni hicho mimi sikielewi vizuri. Kwa hiyo mimi naomba sisi kama viongozi wa sekta ya elimu na kwa wakuu wetu wa shule mlioko hapa, naomba kwa wale walimu ambao wanatusaidia kupika hawa walimu wanafunzi, mimi ningeomba tuanze na vile vile katika hizi tuzo wale walimu ambao yani licha ya kuja na mkuu wa shule waje na yule mwalimu ambaye kwa kweli ndio amekuwa kichocheo. Hapa naongelea kuna shule zinajirudia, Kibaha inajirudia, Mzumbe inajirudia, Kifungilo inajirudia, yani unaelewa. Sasa ili kuweza kufanya, mimi najua ni juhudi za mwalimu au za walimu. Nadhani kuwe na fursa ambayo itasaidia wale walimu nao wakajisikia ile recognition kiasi cha kwamba itakuwa ni chachu kwa walimu wengine vile vile kuweza kutake pride ya kusapoti watoto wao katika hiki kitu. Na ni kweli ukimkuta mwanafunzi ambaye yuko active katika haya mambo ya kitaaluma, uongo mbaya, huyo mtoto zinachemka kichwani. Huyo mtoto zinachemka. Naomba niwe mkweli, mimi nilivyokuwa Muhimbili nilikuwa nawaeleza kabisa wale wanafunzi wangu, nikamwambia wewe umekuja hapa kusomea udaktari, lakini ukajikaa wewe kazi yako ni unaingia lab, unaingia lecture room, sijui unaenda wodini, unaingia wapi, huna kitu kingine, ujijue umekwisha. Na kweli tazama wanafunzi walio excel, utakuta ni wale walioingia kwenye clubs. Walikwenda wakawa na uthubutu wao huko, wako kwenye Save Life Club, wako kwenye Gender Club, wako kwenye Youth Club, wako kwenye UN Club, ni wamesomea udaktari, lakini leo utawaona wako kwenye makazi yao, lakini kazi wanazozifanya utawaona kabisa wamejipambanua. Kwa hiyo kwa vijana wetu mimi niseme nitoe hongera kubwa sana. Lakini hongera kubwa sana nitoe kwa kijana wetu wa Afrika Mashariki. Mimi ninafurahi kwa sababu mwaka jana wakati wa hafla ya kugawa magari ya udhibiti ubora tulikuwa na mwanafunzi bora wa mitihani ya kidato cha sita, naye alikuwa asiyeona, anaitwa Eric. Nadhani nitakumbuka hilo jina la kwanza, Eric, yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam. Jamani, huyo Eric katoka hapo shule ya Mvumi. Walimu oye! Elimu yetu oye! Katoka shule ya Mvumi na amekuwa mtoto wa nne kitaifa, nadhani alikuwa watatu au wanne kitaifa. Yuko sasa hivi chuo kikuu. Sasa hivi tunaye hapa, ameshinda insha Afrika Mashariki. Hivi bado tunakwenda, bado tuna guts za kusema kwamba elimu ya Tanzania iko chini? Jamani, naomba sana viongozi wenzangu tulioko hapa sasa, viongozi wa elimu, kamishna huko hapa, nadhani tujaribu kuangalia njia bora ambayo tutaweza kugeuza huu mtazamo ambao kila siku unazidi kuwasononesha walimu wetu. Ni miezi miwili mitatu. Ninashukuru sana mkurugenzi wa sayansi, teknolojia na ubunifu yuko hapa. Tulikuwa na mashindano ya shule zetu za sekondari kwa Tanzania, mambo ya sayansi na ubunifu. Wamekuja watoto jamani, vitu walivyobuni ni watoto wa kutoka shule zetu hizi hizi za serikali. Wamekubunia teknolojia ambazo huwezi kuziamini. Sasa mimi natamani kama tungekuwa tuna uwezo tujipange wakati wa kikao cha bunge, kama kikao kingine cha bunge, mkutano wa bunge, tuwalete tuje tuwale watoto wetu wote waje wafanye maonyesho, alafu watueleze wale watoto wametoka mbinguni, tumewashusha toka mbinguni. Maanake ujue kuna vitu vingine tunajidhalilisha. Watoto wameweza kutengeneza teknolojia, wanachukua takataka za plastiki, wanakutengenezea vitofali ambavyo vitakuwa vya kujengea nyumba. Wanatengeneza teknolojia, wamejikuta uhanga wa kwenda na simsimu mashuleni ni janga, wakaamua kusaidia, badala ya kukaa walimu wanapekua mpaka inakera, wameweka tu kifaa, akiingia mwenye simu kinamjulisha mwalimu hapa kuna mobile phone. Sasa au ni watoto wa shule zetu za hizi hizi, nenda Ilboru wametengeneza pale, sio shule ya private. Kwa hiyo mimi nadhani na walimu wanaofundisha ni hawa hawa tuliowafundisha hapa Tanzania. Haya mambo ya kukana kudhalilisha walimu wetu ni Vodafasta, naomba uishe.
Kama ni Vodafasta, Vodafasta imetoa washindi wa SADC, imetoa washindi wa East Africa. Naomba tuache kudhalilisha walimu wetu. Kwa hiyo mimi kwa siku ya leo napenda sana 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 kwa kweli kupongeza hizi juhudi zinazofanyika chini ya ofisi ya kamishna wa elimu za kutafuta kuhakikisha Tanzania inashiriki katika haya mashindano. Ujue ni kipimo kizuri sana kuangalia tuko vipi. Tuko kwenye SADC, tunashiriki kule. Tuko kwenye Afrika Mashariki, tunashiriki huko. Manake kila mtu atakaa akisimama, Kenya wametupita. Unajua Rwanda ndio namba 1. Unajua, yani kiasi cha kwamba paka mtu unatamani kupata kizunguzungu afu unaanza kujiuliza, na mimi hapa naitwa Dr. Semakafu. Nimesoma hapa hapa na shule zangu naweza nikazitaja. Sasa ina maana na mimi sijasoma. Yaani ujue yanasemwa maneno mpaka mnajikuta mnajivuruga wenyewe. Naomba kwa walimu wa Tanzania nichukue fursa hii niwape hongera kubwa sana. Kazi tunayofanya ni kubwa sana na Tanzania ya viwanda inawezekana.